Bajia ya 50 na weke kachumbari kwa wingi.
Kachumbari ndio kidogo, customer.
Hiyo si ya shida. Niko na kitunguu yangu hapa. Kata ndogo ndogo niletee.
Hey, customer, yaani unatembea na kitunguu yako. Umejipanga jo?
Mimi ni Sultan.
Wacha nikuambie Omwami. Wacha nikuambie vitu mbili nimekushinda nazo, in fact tatu. Kucheza game, looks na talent.
That's arguable, my friend. Unaweza prove?
Nature iko on my side. Research kadhaa zimefanywa na statistics zinasema warembo wamependa watu kama sisi. Yaani watoto tunazaa ni supermodels, CEOs na breed ya Harvards tu. Unaelewa?
Hey, Captain. Hiyo research ni kama ilifanywa kwa village yenu. Sana sana kwa compound yenu. Na ni wewe uliifanya peke yako. Sema warembo, unamaanisha wale wa kutaga mayai. Wale unarushia mahindi asubuhi.
Hey, unaleta matusi Omwami.
Z. Kitu najaribu kukuambia ni kwa ground moja unaweza nishinda tu. Kwa looks ama swag. Kwa Kingdom Animalia. Hapo tu, hapo tu, hapo tu.
Omwami, we kitu unaweza nishinda nayo ni size ya kiatu. Na hiyo si compliment.
Pia size ya brain, size ya vocabulary, size ya roho na size ya mfuko. Hizo zote ukiweka pamoja pia na kushinda plus size ya women.
Speaking about women. By the way, nimekawia to. Story yake na Cynthia ilifikaje?
Sasa hapa nitafanya aje? Kuna crisis imetokea. Na si ndogo. Nilitaka kuwa lawyer nitetee wanyonge. Na sasa ndo mimi hapa. Stress yenyewe inaninyonga. Kusoma inaninyonga. Kufikiria inaninyonga. Defense lawyer manze, niko defenseless. Things were going so well. So smooth. Alafu Cynthia akafanyika. This is not right. Ama ni file lawsuit against Cynthia. Wenyewe kila mtu ako na right ya kupendwa. Alafu Cynthia akaviolate yangu.
Unapimaje bajia?
Kiasi ya pesa yako.
Niekee 43 shillings.
Basi utangoja.
Maliza shamba yote ya kitunguu. Huyu ni master, huyu ni god. Huyu hata naweza muongelesha kweli. Najua mimi ni sultan, lakini huyu hapana. Acha nijaribu. Sasa mami,
Poa.
unakaa uko na nywele poa. We ni msanii? Na nikaleo ukiimba gospel gospel hivi.
Thanks. Lakini mimi si artist.
Kumbe ako humble. Yaani malaika ako na utulivu tu hivi. Naitwa Sultan. Je, wewe?
Naitwa Atis.
Enyewe Atis, umebarikiwa. Si uongo.
Thanks, mbona?
Ona tu venye nywele yako iko at ease kwa kichwa yako. Wewe utumie kitunguu sana.
Oi, hapana. Kidogo tu nikipika.
Wa wa wa. Malkia kama wewe hafai kupika. Hiyo ni just.
Ai, we acha.
Ukweli Atis. Unaona nini Atis? Wewe uko blessed in double. Yaani inafaa uitwe Atis Atis.
Hey, wa, si uko na maneno we kijana.
Ni tu real talk. Atis Atis. Kweli ningekuwa na nywele kaa yako, ningekuwa the most gifted artist.
Eh, sawa. Chips iko ready?
Tom lazima atakuwa strong. Hizi ni vitu lazima mtu apitie in life ndo avuke next stage in life.
Hey, hapana. Mapenzi ni scam kwa dunia ya saa hii.
Unaongea hivyo kwa sababu hujawahi pendwa na msichana skinny mweusi. Hao wakipenda huwa wamependa.
Unasema kweli Omwami?
Hey, unaona hawa wana fall in love.
Love hiyo ndo gani sasa?
Love is the strongest version of love. Love ikimachua inakuwa love. So ukitaka true love utaipata kwa msichana mwenye ako skinny mweusi ambaye sauti yake ni ndogo.
Kwa hivyo love iko real na love iko fake.
Love pia ni real. Love tu iko na watu wake. Ni intention za binadamu tu ndo fake. Love nayo ni real.
Na kama love ni stronger than love, mbona love iko na letters few?
Unaona nyama ikitoka butchery iko na mass kushinda ikitoka jikoni. Kwa hivyo ndo love ikuwe love, lazima selfishness ianguke kwanza.
Na mbona wasichana weusi wembamba ndo wako associated na hii love?
But sasa Cynthia ako broke. Haezi hire lawyer. Mlikimpeleka court for kubreak art yangu haitakuwa fair. Na nikisha file lawsuit against Cynthia, hawezi hire lawyer. Alafu niende nikuwe lawyer wake. Yeah. Alafu tuwin hiyo case. Hapo ataniona kama hero. Alafu ataconsider kurudi. Huh? Alafu nitacheza hard to get. Cynthia nibembeleze. Nye Tom. Manze mimi ni genius. Eh? Eh. Yeah.
Hii ni silly idea. Hapa ndio nimefika yani. Cynthia. Cynthia. Cynthia mbona? Why? Why? Why did you leave Cynthia? Did you have to leave?
Hebu ona hii theory. Sio coincidence that tunaitwa Atis. Pia sio coincidence that kuna nywele long. My dear, kuna purpose. Unajua ukiongeza T kwa jina yako inakaa ni
Artisti? Artist?
hey, you are meant to be an artist. Pengine hakuona hivyo, lakini ni hivyo.
Hey, hapana.
Hey, coincidence that tumejipata hapa pamoja. Kwa guided kwa destiny yako. Fortunately, mimi ni Sultan.
Mimi nimekuja kununua bajia, sijakuja kusikia propaganda yako.
A minute. Eh, hiyo song ni tamu sana. Huh? Why did you have to leave? Huh? We, kumbe naweza imba. I can sing. That's mean I've discovered my purpose. Enyewe, Mungu work in a mysterious ways. Ilikuwa lazima Cynthia niwache ndio nijipate. Naanza kuelewa sasa. Huu ndio maneno ya leo imeisha. I have a new calling. Lazima sasa niguze maisha ya watu na music. Music ni chakula cha roho, cha roho. Niko special, niko special. I now have a mission. So help me Lord. Hii inamaanisha nitafute Sultan immediately. Hey!
Calling yako si ya propaganda, Atis Atis. You are an artist. Subiri nishike hii call.
Sultan, uko aje?
Hello Tom. Niko salama sana. Eti?
So, inventor wa Louvre hajulikani, lakini hao wasichana ndio walidiscover Louvre.
Mwami, unasema ukweli?
Captain, mbona nikudanganye?
Yenyewe naona kaa uko wise Omwami. Kuna vitu mob naweza learn kwako.
Ni experience mwanangu. Feel free kuniuliza anything. Uliza anything. Unaweza uliza kuhusu simu, electronics, zote nitakusaidia. Juu knowledge yangu iko meja hapo.
That's why you are my kind of a person. Tunaweza ongelea vitu mature na